Kampeni ya kuwafikia wananchi ili kupata uelewa wa miradi mbalimbali inayosimamiwa na shirika la reli nchini TRC, ikiwa ni pamoja na kutoa maoni, kero, dukuduku kwa maofisa hao wa TRC na kupata majibu hapo hapo. Kampeni hii imeendelea kuzaa matunda, kwani wananchi wengi wameendelea kujitokeza kwa wingi na kushiriki kampeni hiyo. Katika eneo la Mwasa, Igandu na Chimwaga, wananchi wengi wamezungumzia changamoto ya upungufu wa ajira. Catherine Mroso ni mtaalamu wa masuala ya kijamii kutoka shirika la reli ambaye hapa anaelezea kwa kina kuhusu mwendelezo wa kampeni hiyo.
Kwa sasa tupo eneo la Igandu na kampeni yetu inaendelea vizuri kama tulivyosema awali ya kwamba tupo kwenye kampeni ya kujengea uelewa jamii zetu ya namna ambavyo wanaweza kuwasilisha changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo kutokana na utekelezaji wa miradi yetu mikubwa. Na sana sana tunaweza tukaongelea pia uboreshaji wa reli yetu ya kati ambayo inaanzia Dar es Salaam kwenda hadi Isaka. Tunakutana na jamii, tunaongea nao mambo mbalimbali ikiwemo fursa wanazokutana nazo, lakini namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali kutokana na utekelezaji wa miradi, lakini pia kutokana na mwingiliano mkubwa wa wageni ambao wako katika eneo hili la uboreshaji wa miradi yetu. Tumekuwa tukikumbusha jamii kuhusiana na namba zetu za simu ambazo wanatakiwa wazitumie ambazo ni 0800 110042. Namba hii ya simu ni ya bure kabisa na tuna wataalamu wako tayari kwa ajili ya kupokea malalamiko na changamoto hizi, lakini pia na kuzifanyia kazi. Lakini pia vile vile tuna masanduku ya maoni katika stesheni zetu mbalimbali, lakini pia katika ofisi ya serikali za kila kijiji ambacho tunapita tuna masanduku hayo ya maoni ambapo jamii inaweza kuandika maoni, kero na dukuduku ambazo zinatokana na miradi yetu, vinatufikia na tunavifanyia kazi. Lakini pia vile vile tuna fomu mbalimbali kwa ajili ya kusajili malalamiko na kero hizo mbalimbali. Lakini pia vile vile katika zoezi letu tumekuwa pia tukijibu maswali, tumekuwa pia tukitatua kero hizo, kwa sababu katika zoezi hili tunaambatana pia na wakandarasi wetu wakiwa na takwimu na majibu ya mambo mbalimbali ambayo jamii ingependa kupatiwa ufafanuzi. Lakini pia vile vile tunaendelea kutangaza fursa za ajira ambazo zinatokana na miradi yetu, lakini pia fursa za biashara ambazo zinatokana na utekelezaji wa hii miradi.
Mroso, lakini kabla hujaendelea, hebu nikukumbushe. Tumepita kwenye kijiji cha Mwasa wilayani Kilosa, mkoani Morogoro. Lakini hebu tuwasikilize kwanza namna ambavyo walizungumza ama wamezungumza kuhusiana na fursa za ajira, kisha unijibu, je, hili suala la ajira likoje? Tuwasikilize kwanza.
Kiukweli kabisa sisi kwetu ni faraja kubwa sana, kwa sababu tunaamini watu wengi watapata ajira kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata mzunguko wa pesa nao kidogo utakuwa umeongezeka, tofauti na sasa hivi tunavyokwenda hivi, msimu wa vitunguu umeshakata baba, lakini hawa bwana wakija na nguvu kazi ndio inafanyika hapa, basi ongezeko litaendelea kuwepo tu la pesa. Kiukweli tunawapokea kwa mikono miwili,
Hii ujio wa TRC tunashukuru sana ujio hapa. Isitoshe mimi mwenyewe kwa China nimefanya siku mbili tatu pale Kilosa. Nimeona kazi sio ngumu, ila sasa kinachotatiza ndio ile siku tatu umetoka kazini na sisi huku kisitoshe tunakaa mbali, nauli 20,000. Kwa hiyo atakaposogea hapa karibu basi itakuwa vizuri.
itakuwa vizuri jamani, karibuni nyie.
Alafu hatuna fani moja kama hivyo watu kupika, tutapika na tutawauzia wapishi.
Sisi wapishi, mimi wapishi wa kijiji sisi.
Mwalimu teacher yangu.
Naam, tumewasikiliza. Suala la ajira likoje?
Kwanza kabisa tuna utaratibu maalum wa kuhakikisha kwamba kila kijiji ambacho mradi unapita, jamii inafaidika na fursa hizi za ajira. Utaratibu wetu ni hivi. Kwanza kabisa, mkandarasi anatoa taarifa kwa viongozi wa serikali za vijiji, idadi ya watu wanaowahitaji, aina ya vigezo ambavyo pia anavihitaji kutokana na aina ya kazi ambayo inafanyika. Wanakijiji wanatangaziwa fursa hizo, wanapeleka majina kwa viongozi wa serikali za vijiji kama ilivyo hapa Mwasa, wamepeleka kwa viongozi wa serikali zao za vijiji, wanaenda kwa mkandarasi kwa ajili ya kufanyiwa usahili na baadaye wanafaidika na fursa za ajira hizo. Lakini pia vile vile hata kwa wale mama ntilie ambao wanapenda kupika vyakula mbalimbali ili kuwahudumia wafanyakazi kwenye miradi yetu, pia wanajisajili kwa kupitia wasimamizi wa masuala ya kijamii ambao wanatoka kwa upande wa mkandarasi.
Na wanaweza pia kupata fursa hizo.
Mtazamaji, Alex Uloki ni afisa maendeleo ya jamii upande wa kampuni inayokarabati reli ya zamani au mita gauge, ambaye amezungumzia mipango aliyonayo mkandarasi kampuni ya CCECC ya kutatua changamoto za wananchi wanaoishi karibu na miundombinu ya reli.
Na kwa sasa tuko pamoja na shirika la reli na tulikuwa tunafanya kampeni za kushirikisha jamii ambazo ziko pembezoni mwa reli kuona ni namna gani wanafaidika, kama ni changamoto au kama ni maoni yoyote ya kuboresha. Hivyo basi tumeanza tangu majuzi Kilosa, na hapa sasa hivi tunapoongea tuko eneo linaitwa Igandu. Na kifupi tu kuelezea kilichojiri hapo nyuma kwa upande wangu na vitu ambavyo viongelewa kwa upande wangu kama mkandarasi wa reli ya kati ambayo tunafanya marekebisho, niongelee tu kwa uchache ambavyo vilikuwa vina msingi. Kuna ishu za ajira zimeongelewa hapa na hapa, na kifupi mimi ajira zangu hazihitaji sana elimu, tunahitaji sana mtu awe na afya bora na akili iwe timamu. Hivyo basi tunapopita huku tunatoa nafasi, tunatumia watendaji, watendaji wanaandika majina, lakini tumesikia changamoto bado pia kuna mtu anakuja huko, anakuja anaomba ajira ambayo sio pale. Sasa tumeamua ili kuongeza transparency au uwazi zaidi, na tuliongea na hata maelekezo kwa mabosi wetu hapa shirika la reli kwamba kuwe kuna uwazi, na hatua tutakazozichukua ni kwamba hata kama tunachukua majina kwa hawa watendaji, lakini tunataka wale watakaofanikisha kupata ajira pia yale majina yarudi kwa watendaji na yabandikwe ikiwezekana kwenye ofisi za watendaji na mastesheni, ili raia sasa ambao wao kwa wao wanafahamiana hilo eneo waweze kwenda kuangalia pale na kusaidia kwamba wajiridhishe na wao kwamba kweli vijana wetu na wenyeji wetu hapa wameweza kupata ajira kutokana na mradi husika.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Magufuli.
Basi mtazamaji, ni hayo tu ambayo tumekuandalia, lakini bado tupo kwenye safari ya kukutana na wananchi, kuzungumza nao na kupokea maoni yao kuhusiana na miradi ambayo inawazunguka. Hapa ni Igandu, Chamwino, Dodoma. Tunaelekea hadi Tabora. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.